Halo, idara ya HEKaheka hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Haya, umeingia idara ya HEKaheka, dakika 30 tu kutoka hivi sasa tutasema bye bye kwenye Leo Tena ya Clouds FM, lakini bado muda unaruhusu.
Habari ndio hiyo. Sio mchezo.
HEKaheka kutoka wapi?
Shinyanga. HEKaheka inatoka Shinyanga ambapo wanawake wanaokopa mikopo jamani wajiangalie.
Haya, twende kwenye mikopo.
Mikopo hii. Sio anakopa mkopo sijui wapi, sijui wapi.
Mikopo imeleta heka heka.
Imesababisha mpaka mume kajiua.
Eh eh.
Sasa kumbe nini? Maisha magumu. Mke anadaiwa mpaka mke anauza vitu vya ndani. Baba yule kakaa kawaza, akafikiria, akaona isiwe shida. Dunia simama, mimi nishuke.
Kama zuri vige.
Kwa kweli wala sasa mazuri wala hataki kucheka. Lakini ndio hivyo, huyu mume inavyosemekana, huyu mume ni mtu wa kusafiri.
Ah, okay.
Yani mtu mhangaikaji.
Mm.
Yani anatoka mwenyewe anaenda sehemu nyingine anahangaika kwa ajili ya familia yake, kwa sababu alikuwa na mke na watoto. Kwa mwenyewe anasafiri anaenda anahangaika, we kinachopatikana anatuma kwa mke wake. Sasa kumbe huko nyuma sijui yule mwanamke hizo pesa alikuwa anafanyia nini, haijulikani, wanawake na wenyewe na matumizi yao.
Mm.
Kwa hiyo yule mwanamke anaposemekana kwamba akawa kumbe anakopa mikopo. Anakopa huko wapi wapi wapi, anachokifanyia hakijui.
Okay.
Sasa ifika kipindi anadaiwa sasa pesa, anadaiwa hela anayotumia sasa inabidi alipe madeni.
Mm.
Unajua kuna watu wanakopa mjini hawaogopi eh? Tena yani sijui, yani watu wengine hawaogopi kabisa kudaiwa hata kidogo. Yani mtu ana wasiwasi. Ndio huyo mama ilivyokuwa. Sasa naona kuna watu walikuwa wamemkazania, wamemshikia bango, akaanza kuuza vitu vya ndani.
Mm.
Vitu vya mumewe tena, yeye anauza. Mara achukue kochi auze, mara friji auze, mara hiki. Kwa hiyo mume alivyorudi, alivyokuta hali ile kwamba mke wake anauza vitu, tangu amerudi unaambiwa mume kulikuwa ndani hakuna amani, ugomvi kila siku. Mume akitaka kujua, kwani wewe hizi hela unafanyia nini? Mbona hamna hata cha maana? Maana ukope madeni angalau hata uonekane una jambo.
Mm.
Unadaiwa lakini una kitu ambacho kinaonyesha japo hata biashara unafanya na nini, wewe huna.
Miradi.
Kwa hiyo yani ikawa tafrani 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 na mume wake ndani. Kwa hiyo siku hiyo inaposemekana waligombana sana, wakapigana. Kwa hiyo walivyopigana mke akaondoka nyumbani pale. Kwa hiyo akamwacha mume na watoto pale ndani. Kwa hiyo usiku wakati wamelala, yule baba inaelekea alfajiri alfajiri ile akajiua, akajinyonga yani.
Mm.
Kwa hiyo tuwasikize majirani ambao wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kusikia vilio vya watoto. Maana watoto ndio walishtuka kumuona baba yao ananing'inia, sasa ndio wakaanza kulia, ndio majirani wakasogea kutaka kujua kuna nini.
Ni jirani wa eneo hili ambalo tukio imetokea. Mimi hicho kisikia leo asubuhi, nilikuwa bado nimelala asubuhi tu kwenye saa 1 kasoro, nimesikia mtoto analia ndani, kilio cha uchungu sana. Nikahisi labda anapigwa
Ilikuwa mida saa ngapi?
kwenye saa moja
Asubuhi.
asubuhi. Sasa katika kusikiza analia huko anaongea, anasema baba amejinyonga, baba amekufa. Ndio tukashtuka, ikabidi tutoke sasa, mimi na mume wangu tukazunguka huku, tukakuta mtoto anarandaranda hapa, anaingia na kutoka. Kumuuliza nini, anasema baba amejinyonga, amekufa. Ndio tukasogea hapa, tukaingia ndani, tukachungulia, tukaona kweli amening'inia hapo, ameshakufa. Yani ndicho tulichokisikia sisi.
Jirani huyo baada ya kuwahi na mumeo hapo eneo la tukio. Lakini ndio hivyo inasemekana kwamba mama alikuwa na madeni sana, na ndio ambacho alikuwa pia wanakisikia majirani wao.
Na watu sio akitoa 300,000 atapewa sijui milioni ngapi, sijui 3. Sasa ndo alivyozunguka kote kutafuta hela, ameona hakuna anakopata, ndo tukasikia akaanza kuuza vitu vya ndani. Ndicho tulichosikia. Mume wake anaishi mbali kikazi.
Kwa alivyorudi pengine akakuta mambo ya mikopo.
Alivyorudi ndo akakuta sasa mwanamke ameshauza baadhi ya vitu ndani, na siku anarudi alikuta amefunga kitanda, ndo anataka kumalizia kuuza. Sasa ndo ugomvi ukaanza pale, wakapigana sana. Mwanamke akakimbia. Sasa ameshinda ile juzi na watoto wake hapa. Jana ameshinda hapa tunamsikia. Sasa alfajiri ndo tunasikia mtoto analia, baba amejinyonga.
Ndo kukimbia kuja huku tunaona kweli amening'inia hapo, ameshajinyonga.
Madeni. Kwa hiyo unajua baba anachanganyikiwa eh?
Anachanganyikiwa yeye sasa. Vitu vinauzwa ndani.
Yeye anajitahidi huko, anajipinda baba watu alete chochote nyumbani. Lakini mwanamke hakimtoshi. Matokeo yake
Mwisho wa siku ikabidi kakimbia kuachia watoto.
kamwacha mumewe watoto.
Mume kila kiangalia.
Moja ikai mbili ya kubembeleza. Mume naye akaona bora mwachie sasa watoto.
Amwachie mke wake. Hatari kabisa. Ila kuna mwenyekiti ambaye Zuhura alizungumza naye akasema yeye anahisi labda mwanamume inawezekana akawa amejiua akijua kwamba labda amemuumiza mkewe katika kile kipigo au labda kuna jambo jingine, lakini la kusema kwamba kuhusu labda madeni na nini ndio ya muondolee uhai wake.
Hawawazi hivyo.
Mwenyekiti huyo lakini wa kijiji.
Ili waweze kupata ushauri. Pengine ugomvi ulikuwa ni mdogo sana, haukuwa na sababu ya kujinyonga, na inawezekana amehisi amemuumiza labda mke wake kama aligombana au namna gani. Sasa akaona njia rahisi kwake yeye ni kujinyonga. Lakini cha mkubwa, mkigombana muone kiongozi yoyote, aidha wa dini au wa serikali za mtaa au mjumbe, ili akushauri kuondokana na hiyo adha. Inawezekana ni ugomvi wa kawaida kabisa, lakini kwa hofu hiyo akahofu kwamba pengine naweza nikafungwa, akaamua kujinyonga.
Umeona eh? Hayo ndo maoni yake.
Huyo mwenyewe hajapatikana.
Nani?
Mke.
Mke hajapatikana. Mke hajapatikana.
Huyo ndo mwenye majibu.
Kwamba ilikuwaje, labda pengine pesa ulikuwa unapeleka wapi
Yeye anaweza akatoa majibu kilichopelekea mpaka dakika mwisho huyu bwana kufanya maamuzi hayo.
ya kujinyonga, labda hajapatikana. Zuhura hawajampata.
Husna, kumbuka dada aliondoka, mke aliondoka, mume akakaa siku mbili kwa mujibu wa fikiria.
Ila lililotokea ndio hivyo. Kafikiria sana itakuwa. Kawaza we. Kakosa majibu. Japo uamuzi wake aliofanya pia sio.
Haya madeni shilingi ngapi mpaka ajinyonge bwana?
Lakini pia changamoto sasa hivi kubwa hatari.
Mambo magumu.
Shilingi ngapi mpaka ajinyonge?
Kubwa.
Sasa shilingi ngapi unaona wewe?
Kubwa sasa hivi
Mbona unaweza kukuta deni la 10,000 kwako alikuumiza kichwa, kuna mtu halali.
kabisa.
Huku kuna akina mama Ashibaye tunakuta watu wanakopa kila siku, wana kuchukua furniture za ndani, baadaye watu wanazirudisha vile vile, watu wanaendelea na mambo.
Hatari. Kubwa hatari.
Sawa, uwezo wa kubeba unatofautiana.
Sasa wana uwezo wa kurudisha.
Musa, mkubwa Musa uwezo tofautiana kweli.
Uwezo wa kubeba matatizo unatofautiana.
Mimi nadhani kuna mengine behind the scene.
Alafu mambo magumu sasa hivi, maisha yamekuwa magumu kwake.
Sio kuja
Wewe inafika tu sasa kitanda hicho kinaondoka. Angalia sasa nyumba inavyobaki.
Analala chini.
Unaona Baba
huyo wa kwanza unadhani?
Madeni yamefikia hivi.
Shibae juzi changamoto tumetumia kadi hapa.
Kadi?
Kadi.
Aya, kila mmoja ana mtazamo wake na namna ambavyo yeye tatizo analichukulia. Joyce wa Ndakidemi Kawe anasema yeye huwa anajiuliza inakuwaje unachukua mkopo bila sababu yoyote. Unakuta mtu yupo na mikopo mingi na hana biashara.
Sana.
Mimi nashauri hizi taasisi za pesa kabla hawajatoa mkopo wachunguze huyo mwenye kukopa.
Kabisa. Anaenda kufanya nini?
Kwani unafikiri hizi taasisi hawachunguzi?
Labda wengine wanadanganya.
Wanachunguza sana, watu wanadanganya.
Wanachunguza. Yeah.
Anakwenda kwenye mradi wa Mama Shibai, washafanya mipango pale. Bwana, mimi nikipewa
Kabisa.
Anasema kwangu ndio hapa.
hii nitakupa msingi ndugu yangu, siwezi kukuacha hivi macho kuona. Watu wanakubaliana, vitu vinakuwa bila kujua yule anayemkodisha kwa muda athari gani itakayokuja kutokea kesho. Unajua Kwa sababu ndo kuna huku kuna huku hajalipa, si wanaanzia pale.
Ndio.
Si alituambia hii ndo biashara yake.
Ndio anachukua vitu. Wanabeba wanaondoka. Au mwingine ndio hivyo anaonyesha vitu vya nyumbani.
Na kukopa watakiwa ukope ukiwa na jambo la kufanya, pia ushalifanyia uchunguzi.
Inawezekana umelianza, umekwama, unasema mimi nikipata hii hela, support nikiipata hapa mambo yatakuwa mazuri. Lakini tu unapenda mikopo.
Na
Tu akiambiwa mkopo huyu nakwambia.
Sana wanawake wanapenda sana kukopa.
Kwenye kurudisha sasa. Mguu wa shingo, mguu wa
Nakwambia hawana
hatari.
roho,
wasiwasi.
Naonaga pale kwa bibie pale.
ubaya.
Hatari. Yeye masomo mikopo mkopo. Hatari.
Ubaya, ubaya. Yaani mtu unapata ubaya hivi hivi.
Watu hawaogopi. Sasa kina mama ndio kama hivyo, mtu anachukua vitu vya mumewe vinachukuliwa sasa. Kitanda kinachukuliwa sio cha kwake yeye.
Bwana wangu.
Makochi anachukuliwa hajanunua yeye. Matokeo yake ndio hivyo, anakuwa anamchanganyia habari mumewe.
Na wakati mwingine ndo unakopa, ukishamaliza kukopa kwanza unaanza kina mama tena. Kabla hajaenda kwenye miradi kwanza anaanza kujisopsop. Aenda kutafuta lotion kwanza ya maana, kama alikuwa kafifia sasa anatafuta ya kumngaza. Kidira anafanya, kuna mambo yanatangulia kwanza yale hapa na pale ya kuonyesha sura kwamba yule kachukua mkopo.
Umeona? Anajiweka sawa.
Kwani unafikiri anachukua mkopo mtaani anajificha gani?
Hajifichi.
Hajifichi, utajua.
Lazima amwage mbwembwe kwanza mumuone.
Lazima kama ada ile.
Na hizo mbwembwe ndizo zinazomkosti baadaye.
Hizo hizo.
Na wakati unatumia unafikiri unajua kainaisha, ujui. Inakuwa kama ada, vilotion vya hapa na pale na nini.
Bwana.
We.
Ila kina mama jamani, chukueni mikopo kwa malengo.
Hawawezi gea.